Unahisi kitu ambacho kisicho cha kawaida katika mwili yako. Uko
Nilikuwa na kawoga kidogo kwa vile tumekuwa tukishauriwa ukiona imani, hata hiyo kuwa karibu na Mungu ilinitia nguvu, kwa sababu hata wakati nilienda kupata hiyo matokeo nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtu yeyote.
Alright, bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo ndani ya nyumba tuko na mama fulani ambaye alishikwa ama alikumbana na gonjwa la kansa ama ukipenda saratani, akaenda akatibiwa na akapona. Sasa tutakuwa tunapiga naye story na atakuwa anatuambia ni vipi ama ni nini ambacho aliona, ni vipi alipona na ni kipi alikisikia. Hapa tuko maeneo fulani ambapo nitakutajia ni wapi baadaye baadaye, lakini kwa sasa wacha tuzungumze na Mama Regina. Mama Regina, hujambo?
Yes. Sijambo.
So kidogo kidogo tumekusikia katika meeting kadha wa kadha, ukipatia wamama ushauri, ukipatia watu ushauri kulingana na hili gonjwa kubwa la kansa, na tukasema tukutafute tukupige nao story na pia uongee na mafans wetu ambao watakuwa wanatuangalia pale kupitia mtandao hasa sana pale Facebook na pia YouTube. Sasa bila kupoteza wakati, labda nikiuliza, ulijuaje kwamba una ugonjwa wa kansa?
Nilianza kuona matiti yangu ya mkono wa kulia ikiwa na shida, na nikaona ilikuwa imeanza kuwa na ni kama shimo hapo kwa titi yenyewe, ikaanza kuwa na shimo, shimo yenyewe ilikuwa inaingia ndani, na nikajiuliza kwa nini inakuwa hivyo na sikuzaliwa hivyo, na ndio ilibidi mimi mwenyewe nikajipeleka hospitali, nikaenda nikauliza ushauri kwa daktari, na ndiposa daktari akaniweka kwa matibabu, akaniambia lazima tupime kwanza kabla hajajua ni nini, na ndio nilipimwa.
Na labda kama hujaenda labda kwa daktari, kuna yule mtu ambaye labda ulitafuta ushauri kwake ama uliamua tu mwenyewe bila kuambia mtu yeyote?
Nilitafuta ushauri kwa rafiki yangu mmoja, wakati nilimwelezea vile titi langu liko, na akaniambia ya kwamba ni mzuri nitafute daktari ndiye aweze kunielezea ni nini. Sikuenda tu kwa daktari direct, but nilitafuta mtu kwanza nikamwelezea rafiki, then akaniambia ni mzuri utafute ushauri. Na hivyo ndio nilifanya, nikatafuta ushauri, nikaenda kwa daktari, na ndiposa daktari akanipima na akaniambia ipo.
Wajua, najaribu kuangalia ama kutazama hali ambayo uliokuwa sasa unahisi kitu ambacho kisicho cha kawaida katika mwili yako. Uko pale katika chumba cha pale hospitalini, ni ulikuwa unapitia hali gani wakati huo? Labda hujamueleza daktari, ni nini ambacho ulikuwa unafikiria moyoni mwako sasa?
Nilikuwa na kawoga kidogo kwa vile tumekuwa tukishauriwa ukiona tu mwili wako uko na kitu yenye haistahili kuwa nayo, unafaa kuona daktari. So nilikuwa na wasiwasi kidogo, na lakini nikajipea nguvu, nikajitia moyo, nikasema wacha tu mwenyewe niende kwa daktari, nimsikize na ningojee matokeo chenye kitatokea, na ndio nikangojea daktari akanielezea.
Kweli.
Yes.
Na wakati ambapo daktari labda ilikuwa ni siku moja ama uliambiwa kwamba utarudi hivi tukupime, yani tungependa kujua hiyo hali sasa ya wanakupima na baada ya kukupima sasa, what maybe was your first reaction after kugundua kwamba una hili gonjwa la saratani?
Vipimo zilichukua muda, kuna kipimo moja ilikuwa ya siku moja, na kuna zingine mbili zilichukua karibu siku 4. Nikaelezewa na daktari ya kwamba itabidi ningoje hizo siku 4 ndio tuweze kuona ni nini itatokea kwa hizo vipimo. Kwa hivyo sio kipimo ya siku moja, kuna mbili zilichukua siku kama 3, na ndio ndiposa zikaweza kutoa matokeo.
Oh, ina maana kwamba siku ya kwanza ulipimwa, ukarudi pale nyumbani, ukaambiwa kwamba utarudi, unaendelea kupimwa, sivyo?
Yes, nilipimwa nikarudi nyumbani, nikaambiwa baada ya siku 4 nitaitiwa matokeo, na ndiposa daktari akaniambia matokeo imetokea, nirudi kwa kliniki nisikie vile ananiambia.
Na wakati unapimwa, daktari walikuwa wanasema kwamba ulijua kwamba unapimwa ugonjwa la saratani ama walikuwa wanapima ugonjwa wote alafu sasa wakuambie matokeo? Ukipimwa, wakati unapimwa, ulikuwa unajua kwamba unapimwa gonjwa la saratani?
Walikuwa wanashuku ni ugonjwa wa saratani, na ndio sababu akaniambia tutapima ugonjwa wa saratani kulingana na hiyo titi vile ilikuwa. Kwa hivyo walikuwa wanapima ugonjwa wa saratani.
Kwa hivyo kipimo ama hiyo hali ya kupima ni kitu ambacho ilichukua zaidi ya mwezi ndio ukagundua kwamba una gonjwa hili.
Zilichukua zaidi ya mwezi ndio nikajua niko na ugonjwa hili, ndio ndiposa sasa nikaweza kuwekwa kwa matibabu.
Wah! So labda after sasa umeambiwa, baada ya kuambiwa kwamba sasa Regina kuna matokeo na matokeo ya kwamba ni ugonjwa wa kansa, labda ulifanya nini ama ulihisi namna gani?
Haikuwa rahisi. Wakati nilienda kuchukua matokeo, daktari aliniuliza what are my expectation, ni nini natarajia. Na kidogo ikanishtua, na lakini ni kidogo nikapata nguvu, nikaambia daktari chochote kitatokea, mimi mwenyewe nitakubali. Na nikamwambia mimi ni mama mwenye ako na imani na Mungu, na kama ni saratani najua Mungu ataniponya, na mimi ni mama mwombaji. Hivyo ndio nielezea daktari, na ndiposa daktari sasa akanielezea ya kwamba ugonjwa wa saratani iko, ndio matokeo imesema, na nikaikubali.
Kwa hivyo unaamini kwamba labda ukuaji wako karibu na Mungu ama mambo ya Mungu ama kuwa mwanamke pia anayemjua Mungu pia ndio iliyochangia labda ku encourage, kukupa moyo vile.
Yes, ilinisaidia sana hiyo imani, hata hiyo kuwa karibu na Mungu ilinitia nguvu, kwa sababu hata wakati nilienda kupata hiyo matokeo nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtu yeyote, na nikajitia nguvu na nikaambia Mungu nipatie nguvu nikubali, huu mzigo umekuja, nikaukubali, na ndiposa Mungu akanipatia nguvu na nikaweza kukubali. Kwa hivyo maneno ya Mungu ilinisaidia sana, hata imani yangu ilinisaidia sana.
Hapo mwanzo nimekuuliza swali, ni nani ambayo ulimwambia kwamba unaenda kufanya vipimo, labda ulisema kwamba kuna mmoja wa marafiki zako alikuwa ushauri kwamba ukamuone daktari. Ina maana kwamba katika huu wakati ambao unapitia vipimo, ina maana kwamba hakuna mtu wa familia ambaye alikuwa anajua hili.
Wakati nilianza kwenda hizo vipimo, rafiki yangu ni mama tunafanya kazi na yeye, na ni mkubwa wangu kazini, ndio alikuwa mtu wa kwanza kuelezea. Na wakati aliniambia wacha niangalie ni nini, wakati alipoona akanishauri ya kwamba niende kwa daktari, nipimwe tuone ni nini. Lakini kwa familia hakuna mtu alikuwa anajua, nilienda mimi mwenyewe peke yangu, nikapata matokeo peke yangu na nikarudi.
After kupata matokeo ndio sasa ukaambia, labda ukaeleza watoto, labda watu wa familia yako.
Watu wa familia niliwaelezea hata baada ya kupata matibabu, wakati nilishaanza kimo ya kwanza, na wakati naenda kimo ya pili ndio niliweza kuambia watu wa familia ya kwamba niko mgonjwa na nimeanza matibabu tayari.
Labda kuna mtu pale anajiuliza ni mbona Mama Regina akaamua kuweka hili kwanza kwa muda. Anajiuliza mbona hangeambia familia kama watu wa kwanza, na labda wewe mwenyewe huenda ukawa na sababu zako, na labda tungependa kujua pia ni sababu gani labda huenda zilifanya ukachukua muda bila kuambia watu wa familia.
Ile sababu ilifanya nisiwaambie ya kwanza, kwanza watu wengi wakisikia mambo ya saratani wanafikiria ni kifo.
Kweli kweli.
Na ndio sababu sikuweza kuambia watu wa familia wakati huu haraka hivo, lazima ungewaandaa, ndio uweze kuwaelezea especially watoto, ndio waweze kuelewa ni nini, na ndio waweze kujua ya kwamba enyewe iko lakini ni ugonjwa inaweza pona na ikitibiwa mapema na ikijulikana mapema inapona. So nilitaka kuchukua muda wangu, ndio niweze kujua vile nitawaelezea.
Kweli. Kweli hapo nakubaliana na wewe kwa sababu ulitumia hekima. Manake najaribu kufikiria ama kuwaza ungewaambia hivi labda kila mtu angekuwa na wasiwasi, lakini sasa upande wako ulitumia hekima, ukachukua muda wako, ukaona dalili ya kupona ndiposa ukawaambia, yani uliwaambia habari hizi kwao baada at least kuona kwamba kuna mahali ambapo unaelekea. Na labda baada ya kuambia, labda what were maybe the reaction, how did they react?
Wakati niliwaelezea, reaction yao haikuwa mzuri, wengi walitoa machozi, wengine wakashtuka. Msichana wangu Hakuwa anataka kuelewa ya kwamba kuna kitu kama hiyo, lakini baadaye nikawaelezea, nikawaambia ya kwamba daktari amesema nitapona, ni ugonjwa inapona ikijulikana mapema. So nikawahimiza na nikawatia nguvu, nikawaambia inawezekana na nitapona. Yes.
Yaani ina maana kwamba wewe ndiye ulikuwa unapitia labda ulikuwa na huo ugonjwa, lakini unanishangaza kwamba wewe pia bado wewe ndio ulikuwa unawa encourage, unawapa ushauri kwamba ni gonjwa tu kama la kawaida. Hivi kuna mtu labda pia alikuwa anakupa moyo kando na watu wa familia, labda ni nini hasa ilikupa ujasiri hivi mpaka wewe ndiyo mwenye ugonjwa lakini una nguvu za ku encourage watu wa familia yako kwamba wasiwe na wasiwasi ilhali wewe ndio mwathiriwa?
Kando na familia nilipata mashauri kutoka kwa marafiki zangu, nikapata ushauri kutoka kwa kanisa, maombi ilinisaidia pia. Kabla hata sijaanza matibabu niliita mchungaji wa kanisa langu na akakuja kwangu akaniombea na akaniambia itakuwa sawa. Kwa hivyo niliweka Mungu mbele kabla sijaanza matibabu yangu na niliona ilinisaidia na imani nayo nilikuwa nayo ya kutosha ya kwamba Mungu yuko na nitaenda kushinda. Yes.
Na sisi naweza sema kwamba sisi kama Wakenya wakati tunasikia mtu kwamba ana ugonjwa wa kansa, ana ugonjwa wa saratani, wengi wetu kile ambacho kinatukujia kwenye labda akili, unaanza kufikiria namna huyo mgonjwa ataambiwa kwamba anafaa kwenda labda India, sijui kufanyiwa nini, na hiyo itachukua pesa nyingi sana. Labda wewe katika hali ya matibabu ulikuwa unatibiwa nje ya nchi ama hapa hapa Kenya?
Matibabu yangu nilifanyiwa hapa Kenya, nilifanyiwa Nairobi Hospital na haikuwa pesa kidogo, iko na gharama yake. Kwanza hata matibabu yenyewe, hata vipimo zenyewe zilichukua pesa mingi na hata kwanza matibabu yenyewe ilikuwa pesa mingi. So nilitibiwa hapa hapa Kenya, sikufikiria mambo ya kwenda ng'ambo, nilitibiwa hapa Kenya.
Kwa hivyo Wakenya tujue kwamba pia hapa Kenya kuna madaktari.
Yes. Hapa Kenya kuna madaktari na kuna madaktari wazuri na mashini nzuri za kupima huu ugonjwa.
Kweli.
Kwa hivyo hakuna haja ya watu kwenda mbali. Hiyo ugonjwa hapa Kenya inatibiwa na inapimwa vizuri.
Labda huenda tusitaki kujua idadi kamili ya fedha ulizotumia, lakini labda unaweza tuambia tu figure, labda ilikuwa chini ya milioni 1, ilikuwa zaidi ya milioni, ama sababu kuna labda yule mgonjwa pale anapitia katika hali kama hiyo ambayo ulikuwemo, anajiuliza labda huenda ikagharimu pesa ngapi. Labda tu tuambie tu hata kama sio kile exact amount, lakini unaweza tuambia labda ilikuwa kiasi hii na kiasi hii.
Huu ugonjwa unatumia pesa mingi na tangu nianze matibabu nimemaliza mwaka mmoja na ilinigharimu zaidi ya milioni 1. Kwa hivyo ni ugonjwa inachukua pesa na ni ugonjwa inahitaji ukuwe na pesa.
Kweli.
Iko na gharama yake.
Hivi kuna vitu kama NHIF, kuna insurance, labda ulitumia pesa zako za mfuko ama kuna baadhi ya vitu kama hizo kama NHIF ziliweza labda kulipia baadhi ya matibabu?
NHIF iliweza kunisimamia baadhi ya matibabu lakini kwa idadi kidogo na kwa sababu niko na insurance ya kazini iliweza kunisimamia kiwango kikubwa. Lakini NHIF ilitumika kwa asilimia kidogo.
Labda Mama Regina, tunapoelekea kumaliza, ningependa tu ukitazama tu kamera yetu uwape wamama ushauri, sio wamama, wagonjwa wote ambao labda huenda wanapitia hali kama hiyo ambayo ulikuwemo na wanafikiria labda washapoteza matumaini kwa maisha, huenda ni kansa, labda watafariki, uambie neno ambalo.
Ushauri naweza kupea wenye wanaotazama, wamama wenzangu, huu ugonjwa unapona ukijulikana mapema. Ugonjwa wangu nilijua mapema na mimi mwenyewe nikajipeleka hospitali, sikuambiwa na mtu niende, nikajipeleka hospitali. Huu ugonjwa ukijulikana mapema unapona na ukiweka Mungu mbele utapona. La pili ni mzuri kuukubali. Unapopatikana uko nao, ukiukubali unauown. Utakuwa rahisi kwako na usiweke mafikira ya kwamba itakuwa hapana. Pia usisikize mambo ya watu huko kando.
Tegemea Mungu, fuata maagizo ya daktari vile anakuelezea na utafaulu na utapona.
Yaani Mama Regina ana maana ya kwamba wakati unasikia ama unaona dalili yoyote kwenye mwili wako sio ya kawaida, ni cha muhimu sana kufika pale hospitalini na kutaka kujua ni nini. Maana kulingana na stori yake, alipogundua hivi akaenda hospitalini, na kufika pale hospitalini waligundua mapema, na hivi mnaona kwamba sababu ya kugundua huo ugonjwa mapema, alifaulu kupona na akapona kabisa, na wakati tunazungumza yeye ni mzima namna mnavyoona. Labda Mama Regina, labda kuna swali ambalo nilikuwa nimesahau. Sasa umeshapona na kuna labda maelekezo ya daktari ambayo alikupa unafaa kuwa unafanya, labda usikule chakula fulani, labda usifanye nini nini nini, vitu kama hizo, labda tungependa kujua. Maanake kuna yule mgonjwa anaweza sema hata kansa nikipona siwezi pona kabisa, kuna labda vitu fulani nafaa kufanya na vitu kama hizo yani.
Ningeweza kusema ya kwamba daktari hakuna kitu amenikataza kukula, lakini daktari anakuelezea kwamba ukule chakula yenye iko na nguvu, ukule matunda, ndio urudishe nguvu ya mwili, ukunywe maji mengi, na ya muhimu pia unafanya mazoezi, mazoezi ni ya maana. So mimi mwenyewe ni vitu zingine mwenyewe najinyima, lakini kwa upande wangu hakuna kitu daktari ameniambia hii ni mbaya, hii ni nzuri. Unaishi tu maisha yako ya kawaida, lakini sana sana unaangalia ni nini unakula, kula matunda, kula mamboga, nafanya mazoezi, na kunywa maji mengi kwa sababu ya hizo dawa, ndio mwili iweze kurudi kawaida.
Sasa mmesikia labda kwa pale unapata kugundua kwamba ugonjwa wa kansa ama saratani ni ugonjwa tu kama magonjwa mengine. Unaposikia hayo maelezo ambayo daktari alimwagiza kufanya, ni maagizo ambayo pia hufanywa, labda huambiwa kila mtu, kila mgonjwa, uwe mgonjwa wa malaria, uwe mgonjwa wa nini, unaambiwa kula vizuri, fanya mazoezi. Sasa usije ukafikiria kwamba kansa ni ugonjwa fulani, lakini cha muhimu ni wewe kugundua mapema. Kama tu ugonjwa wote, hata malaria ukigundua mapema utapona, lakini ukikawia mwilini, labda huenda ukatuacha. Sasa wewe kwa uchukulia saratani ama kansa kama ugonjwa wa kawaida, cha muhimu ni wewe kugundua mapema, kwenda pale hospitalini na kufuata maagizo ya daktari. Lakini mama, pia tumeona wewe ni mama mcha Mungu. Hudhani kwamba pia ukaribu wako na Mungu labda kwa namna moja ama nyingine pia ilichangia kuponywa kwako?
Uhusiano wangu na Mungu ilichangia kuponywa kwa ugonjwa wangu. Ni mzuri pia kumtumainia Mungu, ni mzuri kufanyia Mungu kazi. Ndio wakati unapata shida kama hii unakumbusha Mungu, unamwambia kwamba kumbuka yale Mungu nimekutendea na uniponye. Kwa hivyo uhusiano na Mungu wangu imenisaidia sana. Imani yangu pia imenisaidia sana kwa ugonjwa na kwa hii safari. Haikuwa safari rahisi, lakini ukiwa na Mungu na ukimtumainia Mungu, na pia ikigunduliwa mapema, inapona.
Kweli kweli. Sasa mama, tumeshukuru kwa muda wako. Najua labda kwa namna moja ama nyingine ulikuwa busy, lakini umekubali kuchukua muda wako kutualika hapa nyumbani, na tumekuhoji, umeeleza. Natumai kwamba kuna wale ambao watakuwa wanatazama video hii na kwa namna moja ama nyingine watazidi kufaidika. Ikiwa labda uko hapo pia ni Mama Regina ambaye pia ako mwazi, namna tu ambavyo umeona, huenda labda unataka mko na kikundi fulani, kuna mtu wa kuwa encourage, unaweza muita, namba zake tutaweka hapo chini ya screen zetu, na unaweza muita na anaweza kuwa yani source ya life kwa maisha ya mtu, kwa maisha ya rafiki yako, ya ndugu yako na mtu mwingine. Lakini cha muhimu, usisahau kusubscribe kwa Kenado Media kwa video zingine kama hizi zenye ushauri na pia taarifa zozote ambazo zina trend. Asanteni sana.